Taarifa zinadai kwamba Feitoto bado ana ndoto kubwa za kuchezea klabu ya Simba. Hii ni kutokana na mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya Simba pamoja na Azam kutoka aliposajiliwa kwenda kutoka Yanga kwenda Azam. Ni moja kati ya usajili ambao ulikuwa na mushkeli mkubwa sana ni usajili wa Feitoto kutoka Yanga kwenda Azam. Ni usajili ambao ulikuwa na vituko vingi, ulikuwa na mabifu mengi, ulikuwa na vikwazo vingi ambavyo vingine vilikuwa vina maana, vingine vilikuwa havina maana na vitu vingine kama hivyo, na ikapelekea pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuingilia kati swala hili na kuweza kumuombea basi Feitoto pale Yanga. Na hii ikaleta pia maswali mengi kwamba sasa hivi pia siasa imeamua kuingilia masuala ya mpira na vitu vingine, na moja kati ya sheria ambazo zimewekwa ni kwamba siasa hairuhusiwi kuingia katika mpira. Kwa hiyo mamlaka za kinchi haziruhusiwi kufanya maamuzi kwenye mamlaka za kimpira, na ndio maana kuna mamlaka ambazo zenyewe ziko zimejichagua kwa ajili ya kuendesha tu masuala ya kimpira kama FIFA na kila nchi kama hapa TFF au ZFF ya kule Zanzibar na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo hii ikaleta mtafaruku mkubwa sana miongoni mwa wadau wa kimichezo kutokana na kuwa na ukakasi kwamba serikali inakuwaje inatoa matamko, inakuwaje vyama vya soka vipo lakini bodi ya ligi ipo na TFF ipo, lakini wameshindwa kulimaliza sakata hili mpaka pale Mheshimiwa Rais atakapotoa tamko rasmi ndo mchezaji aweze kuachiwa huru, na vitu ambavyo mlikuwa mkiviclaim mnaviweka pembeni kutokana kwamba rais ametamka. Kwa hivyo hiyo ilileta mjadala mikubwa sana kwenye media pamoja na wadau mbalimbali wa soka. So kwa sasa hivi bado Feitoto ana mkataba na Azam, lakini inasemekana kwamba hana furaha kutokana kwamba timu hiyo haichezi michuano ya kimataifa na imekuwa na mwendelezo mbaya pia katika ligi. Kwa hivyo anahitaji kupata changamoto mpya, na changamoto mpya anaipataje? Na kule mwanzo katika timu yake ambayo ametoka ameshazingua na nao, ameshaharibu, ameshagombana nao sana, ameshawatukana sana, wakina engineer wote amewatukana mno, na kupelekea pia kutoongea mpaka sasa hivi kwamba kuna baadhi ya viongozi hawaongei na Feitoto hata katika zile fair play na vitu vingine. Kwa hivyo imekuwa kama ugomvi kati ya mashabiki wa Yanga, viongozi pamoja na Feitoto. Lakini shinikizo kubwa inasemekana kwamba limetoka katika klabu ya Simba ambayo ilikuwa na mipango mikubwa sana na mchezaji huyu. Na katika vitu ambavyo Yanga wamevishtukia mapema ni kuhusu swala la mkataba wa mauzo ya Faisal Salum endapo Azam wataamua kumuuza Faisal kwenda Simba. Wanasema kwamba Yanga inatakiwa ifaidike na zaidi ya shilingi bilioni 1 iwapo Feitoto atatoka Azam kwenda Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya vipengele ambavyo ni vigumu mno kutokana na quality ya mchezaji pia na quality ya vilabu vyetu kuweza kuvunja mkataba kwa zaidi ya bilioni 1 ni kitu ambacho sio cha kawaida unaweza ukasema. Kwa hivyo Feitoto amekuwa kwenye mabano, kwenye bracket. La sivyo kama wanataka hivyo wamuuze katika klabu yoyote ya hapa hapa ya nje, alafu Simba iende ikamnunue kutoka katika klabu hiyo huko ya nje. Sasa lakini pia mkataba huo pia haukubainisha kwamba endapo mchezaji atamaliza mkataba atakuwa na uwezo wa kwenda timu fulani au vipi. Kwa hivyo inawezekana Simba akamsubiria Feitoto mpaka amalize mkataba na Azam na ndio waweze kumsajili. Hilo ni jambo ambalo linawezekana. So mazungumzo yanaendelea mpaka sasa hivi na tunasubiri tuone ni kitu gani ambacho kitakuja Kutokea hapo mbeleni kutokana na mazungumzo haya baina ya Simba pamoja na Azam ili kuweza kumpata Feisal Salum. Kijana bado ni mdogo na kijana bado ni wa moto sana na anahitaji changamoto na anahitaji kucheza michuano ya kimataifa. Hawezi kucheza michuano ya kimataifa, lazima aende klabu ambayo inacheza michuano ya kimataifa kama vile Simba, TP Mazembe, yani vilabu ambavyo tunavifahamu sisi ambavyo vinacheza michuano ya kimataifa kama Mamelodi Sundowns, kama Al Ahly, yani ndio kaliba ya timu ambazo Feitoto anatakiwa kuzichezea. So tuendelee kusubiri kuona ni hatua gani ambazo zitafuata baada ya mazungumzo haya kuendelea, Feitoto atakwenda Simba au la, lakini zipo asilimia kubwa sana za Feitoto kutua unyamani. So hii ni NTV, bye bye.